Itukuzwe damu ya Kristo! Karibu mpendwa mtazamaji wa Mwangaza Digital, nawe mpendwa msikilizaji wa Radio Mwangaza FM, tusikilize ujumbe wa Mtakatifu Gaspari wa siku ya leo, ikiwa leo ni tarehe 4 mwezi wa 8. Ama kweli kuhusu shirika letu, kama sadaka ya maisha yangu ingekuwa ni msaada kulipa msingi imara, nasema nipo hapa Bwana. Ama kweli kuhusu shirika letu, kama sadaka ya maisha yangu ingekuwa ni msaada kulipa msingi imara, nasema nipo hapa Bwana. Wapendwa watoto wa Mungu, itakumbukwa kuwa mnamo tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 1815 Mtakatifu Gaspari del Bufalo alianzisha shirika la wamisionari wa damu azizi ya Yesu huko Italia. Lengo lake kubwa lilikuwa ni kuinua roho za watu waliokuwa mbali na Mungu, hasa Wakristo wa Katoliki wa wakati ule kule Ulaya katika nchi ya Italia, ambao waliasi imani Katoliki kwa sababu ya machafuko ya kisiasa yaliyokuwa yanaongozwa na Mfalme Napoleon wa Ufaransa. Hivyo Mtakatifu Gaspari akiwa ni padre mwenye umri mdogo kabisa, kwa maongozi ya Roho Mtakatifu alitamani kuanzisha shirika litakalowahudumia watu kiroho na kimwili pia. Hivyo hata baada ya kuanzisha shirika hilo, aliweka karama ya shirika hilo iwe ni kuhubiri neno la Mungu, huku wakisisitiza ibada kwa damu takatifu sana ya Bwana wetu Yesu Kristo ili watu waweze kuongoka. Hivyo anaposema, na nukuu, kama sadaka ya maisha yangu ingekuwa ni msaada kulipa msingi imara, nasema nipo hapa Bwana. Hapa tunajifunza mambo kadhaa kati ya yaliyo mengi. Jambo la kwanza, unyenyekevu. Mtakatifu Gaspari licha ya kuwa ndiye mwanzilishi wa shirika, lakini anajiona kuwa ni mtu mdogo sana tena asiyestahili. Jambo la pili, tunajifunza kuwa tunatakiwa kumshirikisha Mwenyezi Mungu katika kila tufanyacho, ili yeye Mungu mwenyewe awe mtendaji katika hilo kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lake, kama tunavyoambiwa na Mungu mwenyewe kupitia neno lake takatifu anaposema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Rejea kitabu cha Mithali sura ya 3 aya ya 5. Kwa hiyo leo tunaalikwa na kukumbushwa kwamba unyenyekevu ndiyo namna bora na pekee ya kuchota hekima kutoka kwa Mungu, na kumtegemea yeye pekee katika shida na raha kutatuletea ushindi na wokovu wa roho zetu. Itukuzwe damu ya Kristo. Aliyekuletea ujumbe huu ni mimi Fratel Emmanuel Cyprian Mluge, frateli wa shirika la wamisionari.